Kwanza nashukuru leo nimehudhuria kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mbunge Kembaki. Alinialika, aliniandikia barua kwamba na mimi ananialika, nashukuru. Kwanza nimetoka kwenye wenyekiti wa mkoa, mbunge wa kwanza kunialika ni Kembaki. Mungu ambariki. Na niseme tu wana CCM, sisi tuungane kwa nguvu zote kuhakikisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anashinda. Tuungane kwa nguvu na tusiogope, na tusikubali nyie viongozi ambao mko madarakani. Narudia, viongozi ambao mko madarakani wa CCM, msemeni rais, msemee, mwacheni rais asijibu mwenyewe. Msemeni rais, msikubali rais wetu kudhalilishwa kwenye mtandao. Na nyie mjibu. Tusiogope kwamba watu wana matusi. Matusi gani wanayo kuliko sisi? Tusikubali rais wetu kufedheheshwa kwenye mitandao, wala tusikubali rais wetu atukanwe, wala tusikubali Rais Samia Suluhu Hassan aibishwe kwenye mtandao. Hata sisi tuna mtandao, lakini kwa sababu sisi tunashindwa kusema kwa sababu hatuna cheo, hatuna cheo yoyote. Lakini hao ningekuwa kwenye cheo wangenitambua. Sasa mimi siogopi mtu. Naomba watu ambao mna vyeo msemeni rais. Mimi nina imani kwamba sasa tunaanza kazi ya rais, na hii niliahidi kwamba naanza kazi ya rais mwaka 2025 na ianza sasa rasmi kuhakikisha rais anashinda. Mimi niseme tu, sio kwamba natamba wala sio kwamba najivuna wala sio kwamba nataka nijionyeshe, no. Kanda ya Ziwa naiweza na imudu, nitasaidia rais kila sehemu anakwenda. Lakini sio kanda ya Ziwa tu, Tanzania nzima mimi watu wananifahamu. Nitahakikisha naisaidia rais wetu na nitahakikisha anapata kura nyingi ashinde. Wala nimtie tu rais wetu moyo, Rais Samia Suluhu Hassan asiogope mapambano, asonge mbele. Narudia, rais wetu wa Samia Suluhu Hassan, usiogope mapambano, songa mbele, wala usiogope chochote. Hata matusi haya, shetani ana mipango mingi ya kufedhehesha mtu. Rais, tuko hapo nyuma yako, tuko pamoja na wewe, tutahakikisha unashinda kwa kishindo, na tutahakikisha tunaingia porini na kuhakikisha tunakuombea kura. Ndugu zangu wana CCM, tuungane tuwe kitu kimoja kuhakikisha Chama cha Mapinduzi inashika dola. Tusiogope hawa watu ambao wanakuja na vitisho, tusiogope hawa watu wanakuja na vitisho vingi, tunatishwa tishwa. Hapana. Kwa nini tutishwe? Na kwa nini wewe ukubali kutishwa kiongozi ambaye yuko kwenye madaraka? No. Tusonge mbele. Hatuwezi kubali rais wetu anatishwa tishwa, anatukanwa, rais anasema vibaya. Nyie viongozi mlio madarakani, hakikisheni mnamsemea marais. Hakikisheni mnajibu mapigo yanayosema. Ukisikia mtu amesema fuateni kesho, mnajibu. Ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi na uongozi. Uongozi sio kwamba unapewa ukae. Uongozi ni kusemea wananchi na kusemea kazi iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na kusemea utekelezaji wa ilani iliyotengenezwa na serikali lakini iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nashukuru Kibaki kwa mara nyingine kwa kunialika leo kwa kusoma utekelezaji kwa wananchi hapa chuo cha walimu. Mungu ambariki, na naendelea tu kusema tuungane wana sisi, tuwe kitu kimoja, tuhakikishe CCM inashinda kwenye uchaguzi mkuu 2025. Asanteni sana. Na rais tukatae. Ndio maana kila nchi ina rais wake na kila nchi ina uongozi wake. Tusikubali watu kutoka nchi jirani eti wao wanajionyesha kwamba wanajua kusema kuliko Watanzania, eti wao wanajua kusema kuliko sisi ambayo tuko humu. No. Ndio maana Tanzania tuna rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kenya wana rais wao, Uganda wana rais wao, Ethiopia wana rais wao. Niseme Afrika Mashariki yote wana Afrika nzima, kila nchi ina rais wake. Lakini huwezi kutoka hapa, huwezi kutoka kwenu wewe unakuja kusema rais wetu. Eti wewe unajifanya mwanaharakati. No, hatutakubali. Na sisi tuko hapa tunajua kusema na tunajua kumlinda rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ila situkanwe wala sifedheheshwe. Nyie kaeni kwenye nchi yenu huko, mulete matusi huko, mwende mvamie huko, mtukane rais wetu. Mtuachie rais wetu, msimtukane. Na sisi tunajua matusi. Acheni. Hamwezi kusema rais. Mnakuja eti nyie mnakuja Tanzania. Rais mnakuja, hey, mmeruhusiwa kuja kuona huyo mwenzenu. Halafu mnakuja kwanza rais. Acheni. Hamtoki huko eti mwanaharakati, acheni. Na sisi tunawasema mna rais wenu, sisi tuna rais wetu. Msimtukane rais wetu. Hatutakubali. Asante.